Jamani,
Mbagala moja.
Mbagala njoo upande, njoo upande, njoo upande.
Mbagala, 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 Mbagala.
Mbagala, Mbagala, Mbagala.
Hiyo ni Msasani Mbagala hiyo moja.
Ambapo ilibidi fedha hizo zibadilishwe matumizi na kuingizwa katika dharura ya kuondoa maji kwa kujaza vifusi. Pamoja na hayo, tumepokea kiasi cha shilingi milioni 64,284,000 tarehe 6 mwezi wa 7 2024 kwa ajili ya kuongeza matirio ya ujazaji wa vifusi hivyo kufanya jumla ya shilingi milioni 144,284,000, ambapo hadi sasa malipo yanaendelea kufanyika kwa kazi ambazo zilifanyika awali lakini hazikulipwa kutokana na mfumo wa malipo kufungwa. Hadi sasa tumefanikiwa kumwaga vifusi 181 kwa gharama shilingi milioni 66,970,000 kati ya vifusi 230 vilivyotarajiwa kumwagwa. Aidha, kazi ya kujaza kifusi ili kuondoa maji imefanyika kwa ufanisi mkubwa, ingawa bado haijakamilika, lakini shule imerejea na masomo yanaendelea. Pamoja na hayo, kazi zifuatazo zinahitajika kuendelea kufanyika: kujaza kifusi kwenye maeneo mengine yanayoizunguka shule pamoja na eneo la katikati ambapo watoto wanasimama, kujaza mchanga katika eneo la mbele ya madarasa ambapo kumekuwa na vumbi sana kutokana na kifusi kilichowekwa, hali ambayo inaathiri afya za wanafunzi. Kwa hiyo mchanga utamwagwa. Kuchimba mitaro kuizunguka shule ili kuchepusha maji ya mafuriko ya mvua yasiingie katika eneo la shule. Kuweka makaravati ya kuvushia maji kwenye maeneo mbalimbali yanayoizunguka shule. Kiasi cha fedha kilichopo kwenye akaunti kinatosha kulipia madeni ya kazi zilizokwisha kufanyika. Aidha, kiasi kingine cha fedha kinaweza kuhitajika ili kukamilisha kazi zilizotajwa hapo juu pamoja na kukodi mitambo na vifaa vya kufanyia kazi baada ya mkandarasi na msanifu kuleta gharama halisi za kumaliza kazi hizo. Nawasilisha. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nadhani we mwenyewe sio mgeni, kamati yako sio wageni, mimi pamoja na timu yote sio wageni hapa. Shule hii ni mpya na imeshaanza, watoto wanapata huduma ya kusoma hapa, na imekuwa na changamoto kubwa ya maji. Eneo hili lina historia ya kwamba ni maeneo ya bondeni sana, na hivyo mvua zinaponyesha hasa zile za masika, maji yamekuwa ni mengi sana, na hii ni kero ilikuwa kubwa kwa shule yetu, lakini pia na wakazi wa maeneo haya. Lakini tunashukuru sana kwa wewe mwenyewe mwenyekiti na kamati yako, mmekuwa mkitembea, kwa mkisikiliza na kutoa maelekezo mbalimbali kwa serikali kwamba tuchukue hatua ya kuweza hapa sasa parekebishwe, kwa maana kijazwe kifusi, watoto waweze kusoma vizuri, maji yaweze kuondoka. Na hivyo tunashukuru sana mkurugenzi, mstahiki meya pamoja na mheshimiwa madiwani na diwani mwenyeji wa hapa Mheshimiwa Michael Rio, tumpigie makofi mengi sana, amefanya jitihada kubwa sana hapa ya kusimamia. Kuna siku mimi nakuja hapa bila taarifa, lakini namkuta yuko hapo, hana Jumamosi, hana Jumapili, siku zingine mpaka saa 3 ya usiku anasimamia hapa. Tunakushukuru na hongera sana Mheshimiwa diwani kwa kazi hii kubwa ambayo umeendelea kuifanya. Lakini na wataalamu wa mkurugenzi na mkurugenzi mwenyewe, kama ambavyo taarifa imejionyesha hapa, kuna kazi kubwa walilibeba kuhakikisha wanaondoa changamoto, na hasa mwaka huu kwenye zile mvua ibidi watoto watoke hapa waende wasome shule ya jirani iko pale Tegeta. Kwa hiyo ilileta usumbufu kweli kwenye masikio na macho ya watu kwamba sasa tumefungua shule na hii ni shule ya English medium, alafu watoto wanahamishwa kwenda kusoma sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa jitihada hizi, tuwapongeze mkurugenzi na timu yake. Lakini kama ambavyo tumeona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na uzuri taarifa imezungumza kwamba kazi hii inatakiwa iendelee, na mvua hii ya leo ni kipimo hichi kidogo. Tumekuja tumeona hapa, japo ni mvua ndogo, lakini madimbu yameanza kuonekana yako hapa. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba manispaa, Mheshimiwa diwani, watendaji wote wataendelea hapa angalau tatizo liweze kuisha kabisa, watoto waweze kusoma vizuri, ili lengo la kutoa huduma ya elimu iliyokuwa bora kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatamani iwe hivyo na anaweka jitihada kubwa, basi liweze kutimia na ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe vizuri. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Nirudisha hichi kijiti kwa katibu kama kuna kitu nakisema ili tuweze
Nakushukuru. Twende moja kwa moja. Nakushukuru Mheshimiwa
Zilibadilishwa matumizi, ndio.
kwa ajili ya mifereji, kwa ajili ya kifusi.
Ndio. Ndio.
Milioni 66 imejenga kifusi.
64 ndio iliongezwa tena.
Milioni 66,970,000 imejenga kifusi.
Ndio, ndio.
Vifusi 181 katika 230, maana yake 50 na kitu vimebaki.
Ndio.
Kwa hiyo milioni 80 ingetosha kuweka vifusi.
Hapana mheshimiwa.
Kwa nini sitoshe?
Kuna kazi nyingi katika eneo hili zilizofanyika: kukodi mitambo ya kushindilia, ya kusambaza, kununua mafuta na kulipa au vibarua leba wadogo wadogo. Kazi nyingi hazijaainishwa hapa.
Taarifa ikiwa hivi haieleweki.
Ndio.
Taarifa yako hii haiwezi kueleweka, inawezekana ikaonekana ina mapungufu. Kwa sababu, kwa nini nimesema?
Ndio.
Kwanza ilitengwa milioni 80, tumekubali, kaongezwa milioni 64, milioni 144.
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho unasema kuna pesa nyingine inahitajika. Ndio swali, ndio chanzo cha maswali yangu.
Ndio.
Kwamba 80 imekwenda imejenga 66, well tumeona 181 vifusi katika 230, maana yake bado 50.
Ndio.
Ungeweza kusema ingetosha 80 na plus kidogo. Kuna 64 imeongezeka ambayo na yenyewe imeingia imefanya kazi. Bado kwenye mwisho wa taarifa yako unasema aidha kiasi kingine cha fedha kinahitajika ili kukamilisha kazi zilizotajwa hapo juu. Sasa ukiweka hivi, sisi watu wa chama tunaondoka na neno tofauti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani taarifa ni vizuri ikatengenezwa vizuri.
Sawa.
Pesa hizi za watu isije ikawa hivi ikaonekana labda kuna hela zimeingia kwenye mifuko ya wajanja. Ni vizuri tukaandika taarifa nzuri. Kwa hiyo hii hatuikubali, tunataka taarifa nyingine iliyojitosheleza.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Lakini tukienda hapo nje, mjumbe wangu alikuwa na swali hapo, mmefikiria nini kuhusu wanafunzi na walimu au kifusi kitaongezeka? Kwa sababu mtoto akitoka pale akienda chini anaweza kupata athari kama itakuwa kifusi kiko katika level hiyo.
Mheshimiwa, samahani, labda nimsaidie kidogo mheshimiwa, kama utajali. Mheshimiwa, kwanza nimsaidie, ilikuja awali milioni 80 kwa lengo la kujenga ukuta. Ilivyotokea dharura, tukasema sasa tuingize hizi fedha katika ujazaji wa vifusi na kuendelea na shughuli nyingine. Mpaka tunavyozungumza, taratibu za malipo hata hiki kazi ambayo imefanywa bado zinaendelea. Fedha si kwamba zimeshatumika. Hapana, ni kwamba watu wali supply, kazi imefanyika na haijakamilika. Ukija wakati wa jua panakuwa na vumbi sana huku madarasani. Kwa hiyo kuna kazi nyingine ya kujaza vifusi ikamilike, kuna kazi ya kujaza vifusi huku nyuma ikamilike, kuna kazi ya kutengeneza mtaro kupeleka maji kwenye barabara kubwa, kuna kazi ya kuweka culvert, maana yale maji tumeyavusha kuyapeleka kwenye mtaro mkubwa ulioko kule Mamba. Kwa hiyo tulikata barabara pale na kuna makalavati madogo tuliweka, lakini yatahitajika makalavati makubwa kwa ajili ya kuweka. Kwa hiyo kumsaidia mwalimu amesema kwamba pengine kuna fedha zinaweza zikahitajika kwa sababu bado hajapata estimate mpaka apate kutoka kwa wahandisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mhandisi ndio aiweke sawa ili isije ikaleta taswira nyingine.
Mimi nakubaliana na hoja zako Mheshimiwa Diwani.
Ndio.
Ndio nilisema ukisoma taarifa kama ilivyo haina uhalisia, ili na sisi tupate kuona uhalisia wa kilichoandikwa, kwa sababu hii hapa uhitaji shule milioni 80.
Ndio.
Nakubaliana na hoja yako Mheshimiwa Diwani, ilikuja kwa uzio, which is haina shida. Kwa dharura ikajenga. Tulikuja hapa wakati fulani, Mheshimiwa DC amekutukumbusha, tulikuta shule ina maji mengi sana, na tukashauri hivyo kwamba hapa itafutwe namna ya kurescue kwa sababu pesa za serikali zimewekwa na bado tuna uhitaji wa shule kwenye hili eneo, na shule hii ni muhimu, imepewa jina la Mheshimiwa diwani wetu. Ila taarifa ilivyo milioni 80, 64 zikaja 144. Vifusi vimekuja trip 181 katika vifusi 230 vinavyohitajika, si ndio?
Ndio.
Hii iko very clear. Na bajeti yake iko 69 66 970. Tunakubaliana katika 144. Maana wewe ndio unasema sasa Mheshimiwa Diwani kwamba kumbe kuna mifereji, kuna vitu vingine hivi havipo humu. Kwenye taarifa tungependa tukute vitu vilivyokamilika. Tunaelewana jamani? Hatujasema kwamba pameibwa. Wala msije mkasema mkaondoka hapa kwamba mwenyekiti amesema watu tumekula hela. Hapana, hatujasema. Tunataka tu taarifa hii ionyeshe kwamba hizo items zikoje. Maki hapo ukiandika 66 vifusi triple 181 kwa milioni 66 watu watadoubt. 164. 66 manake ni 80 something, si ndio? Imebaki iko wapi? Na huku mwisho umesema bado unahitaji pesa nyingine. Where is it?
Umeelewa mheshimiwa?
Diwani, umenielewa?
Nimekuelewa mheshimiwa.
Haya, nashukuru.
Ina mita 600 na utekelezaji wake ulifanywa na kampuni inaitwa Southern Link Limited na ilishakamilika tangu mwezi Machi mwaka huu. Sehemu ndogo kidogo kule kwenye culverts ndio ilikuwa imebakia, lakini so far kazi zote zilishakamilika na malipo ya mkandarasi yalikwisha fanyika na barabara ilishaanza kutumika na manufaa yake ni kama hivi inavyoonekana. Kwa kifupi, naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa DC, bado tuna kilio cha mitaro kwenye baadhi ya maeneo. Mitaro hatuilindi. Mitaro isipolindwa inasababisha uharibifu wa barabara. Kwa hiyo tumeona pale wakati tunaingia, au ile haihusishi, inahusisha. Tumeona pale. Kwa hiyo hali ya usafi wa mitaro na vitu kama hivyo vinaweza vikasababisha uharibifu pia wa barabara. Sasa maji ya mitaro, uchafu ukija juu, manake maji yakija yatafanya peeling off, itachukua pamoja na barabara yetu. Kwa hiyo ni vizuri tukaimarisha pia usafi wa barabara. Lakini kuna baadhi ya maeneo nadhani pia tungetengea bajeti pia ya mitaro ili maji yaende, hasa nyakati za mvua. Otherwise nadhani barabara sio mbaya. Tumeridhika na hii barabara. Mmejipa ajira, mnagawana vizuri.
Ndio.
Changamoto mnayoipata
Changamoto ni za kawaida tu za barabarani.
barabara.
Za kawaida tu.
Okay. Kwa hiyo gari leo mmeamua kuiweka tuje kuiona.
Si lazima muone mradi. Lazima muone mradi.
Basi tunawapongeza, tunawashukuruni sana.
Asante sana.
Lakini mtambue kazi hii au mkopo huu ni jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ni kweli.
Anawapenda vijana, anawapenda kina mama, anawapenda na watu wa makundi mbalimbali.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuwashukuru sana watu wetu wa halmashauri hawa, tumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuwapigania nyinyi vijana. Tunaamini tumeambiwa mkopo mnarudisha kwa wakati na mko mbele kidogo. Naamini baada ya muda mfupi tutakuja kuona gari 3, 4, 5 na kuendelea.
Matarajio yetu.
Lakini tuwaombe halmashauri hawa kama wale wa kule, kwa kuwa hawa nao wanarudisha mikopo vizuri, basi kama wana uhitaji wa mkopo mwingine msisite kuwapa ili waongeze. Bado kuna uhitaji mkubwa wa usafiri, na hawa ni vijana wamejikusanya pamoja, wamejipa ajira na watawapa ajira na wengine. Kwa hiyo kama kuna namna DC ya kuwasaidia hawa wapate gari ya pili na ya tatu, kwanza ni walipaji wazuri. Sisi tunashauri hilo lifanyike. Otherwise tunawashukuruni sana, tunawaomba endeleeni vizuri na kazi yenu, msije mkagombana. Bila shaka mmewekeana mikataba mizuri, eh?
Ndio. Kwenye kikundi huwa tunagawana faida ambayo inapatikana kwenye hisa kwa kila mwaka. Sababu tuna utaratibu tunanunua hisa.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi ni kama wafanyakazi na ambao mnalipana mishahara, kwenye mwisho wa mwaka mnagawana ile inaitwa dividend.
Hisa ya. Mwisho wa mwaka tunagawana, lakini hapa katikati tuna
Peana posho.
Kwa mfano tunapeana majukumu, kwa mfano kwenye kazi mwenzetu amekwenda kwenye kamati labda kushughulikia jambo fulani, tunalipana posho. Lakini mwisho wa mwaka tunaangalia ile faida tuliyoipata kwenye hisa zetu, basi tunagawana.
Kwa hiyo nyinyi shughuli zenu nyingine mnafanya.
Ni bajaji. Tunaendesha na bajaji.
Bajaji.
Sisi tunaendesha bajaji. Shughuli zetu kujiingizia kipato cha kila siku ni bajaji. Gari hii tumewaajiri wenzetu ambao wana professional umo. Dereva na conductor ndio wanatuendeshea,
Wanaleta kila siku wanaleta kiwango hesabu.
wanaleta hesabu ya kila siku.
Ambao na hawa mnawalipa kama wanavyowalipa wenye madaladala wengine.
Cha juu anaenda kazi. Nyinyi mnachukua cha ndogo.
Tumewekeana tu hesabu ya siku. Siku wanatuletea kiasi fulani na sisi kifikia kiasi fulani kwa mwezi tunapeleka
Na gari mnalikagua service inafanyika on time.
kila siku. Kila siku gari tunalikagua, kila siku. Linalala chini yetu.
Mmesema huwa mnajilipa kwa mwaka.
Hicho ni kifupi, ni chama cha madereva bajaji Victoria, kirefu chake.
Labda katika kutolea ufafanuzi kadi ya gari, vyombo vyote vya moto tunaowakopesha vikundi, umiliki unakuwa kwa majina mawili, unakuwa kwa jina la manispaa pamoja na jina la kikundi. Kikundi kitakapomaliza mkopo ndio litabaki katika jina lao.
Na mnaenda kuwabadilishia.
Ndiyo.
Sawa, tumeona halmashauri.
Wenye hao. Yaani kwa toka tumeanza kutoa mikopo, changamoto mwanzoni vikundi vilikuwa havikati bima kubwa, hasa hivi vya vyombo. Kwa hiyo ikitokea chombo kimeharibika, basi mkopo unakuwa umeishia hapo hapo, lakini vyombo vyote sasa hivi vinakata bima kubwa. Kwa maana ikitokea chombo kina tatizo, basi bima inakava. Moja ya sharti la mkopo ambao sisi tunautoa.
Jamani, tunawashukuruni sana. Asante.
Ije twende jamani.
Mbagala moja.
Mbagala njoo upande. Njoo upande, njoo upande.
Mbagala, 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 Mbagala.
Mbagala, Mbagala, Mbagala.
Hiyo ni Msasani Mbagala, hiyo moja. Ni kikundi chetu cha vijana ambao wamepata mkopo kwenye manispaa yetu ya Kinondoni, ambao wamenunua basi hili na marejesho yao vizuri. Wamesharejesha shilingi milioni 44 mpaka sasa, na wanaendelea kurejesha, na wameajiri vijana wengine ambao ni madereva, wanalisimamia matengenezo na kuona mapato yanapatikana. Tunawapa hongera, lakini pia tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia 10% na manispaa yetu ya Kinondoni kwa kutoa mikopo hii kwa vijana. Kazi mzuri sana kwa mstahiki meya na madiwani wote, na hapa tunaye naibu meya wetu Mheshimiwa Michael Rio, lakini kwa mkurugenzi na timu yake wote. Kwa jukumu la vijana ni kuendelea kuhakikisha mradi huu unafanya kazi vizuri, unaleta hayo mapato, unarudisha hiyo, ili imani kwa manispaa iendelee kukua, wapewe na pesa nyingine tena wanunue magari. Vijana oye! Mama Samia oye! Manispaa ya Kinondoni oye! Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Turejeshe mkopo.
Mheshimiwa Diwani, labda hii ni mwendelezo au ndio mmeishia hapa?
Kama alivyosema Mheshimiwa DC, hatujaishia hapa. Na niwaambie wananchi wanaoishi manispaa ya Kinondoni, mpaka sasa tuna fedha zaidi ya bilioni 8 ambazo ziko tayari, tunasubiria kipenga kipigwe kwa ajili ya kupatia mikopo. Na vijana, huu ni mfano tu, vijana wale ambao wanaamini kwamba hawaamini kwamba tunatoa fedha na tukopesha. Mfano mzuri ni hawa vijana waliojikusanya, vijana 10, madereva na makondakta, wakajitengeneza kikundi chao, na leo tunaona manufaa. Wameshalipa zaidi ya milioni 40. Na mimi niwahakikishie, kadi wanavyolipa tutaendelea kuwakopesha, na hata mabasi makubwa ya kwenda mikoani wapi. Tunataka tupate mamilionea, mabilionea kupitia hizi fedha ambazo tunazikopesha bila riba, na ni fedha ambazo kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa Kwa hiyo vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu wajue kwamba kazi inaendelea.
Kwanza kabisa naitwa Salum Moshi Edward, mwenyekiti wa Chamabavi Group. Kwa fursa hii ambayo tuliipata mwanzoni, hata sisi wenyewe tulikuwa tunaona jambo ambalo lisilowezekana, lakini baada ya kufanya process hatua kwa hatua, mwisho wa siku tukakabidhiwa, yani ile siku zinaingizwa tu hela milioni 125, tuliona jambo la ajabu. Lakini sasa baada ya kuja kwenda kutekeleza kununua basi, kuliingiza barabarani, tukaona ni jambo ambalo linafanyika kiukweli na la uwazi kabisa. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa hizi fursa za pesa kuja kwa vijana, ili vijana na sisi tunajiendeleza na kuendeleza jamii yetu. Tunaomba yani isiishie kwetu sisi, bali waendelee kupewa vijana wengine ili waendelee kujikwamua kupata mtaji kama huu ambao sisi tumeanza nao, na tunaamini Mungu anapowezesha tutakamilisha lengo letu na tutazidi kujitanua zaidi. Bahati nzuri tumeambiwa mikopo bado ipo, nasi tutajaribu kuendelea kuomba zaidi na zaidi ili kukua zaidi.
Mara kadhaa hapa. Labda ni mwenyekiti wa soko, wafanyabiashara wa dhamani wote wako kwenye maeneo.
Yes, wote wako kwenye maeneo, hakuna mfanyabiashara ambaye yuko nje kwa sasa.
Hakuna tena malalamiko ya wafanyabiashara kwamba huyu anakaa huku, huyu hayupo, hakuna. Wafanyabiashara si ndio, hamna tena shida, wote mko sawa, si ndio? Dr. Samia oye! CCM oye! Ndugu zangu, kwanza sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi watu wa Tandale tunajua miaka ya nyuma kitu kama hiki hakikuwepo. Leo bilioni 10 plus zimekuja hapa, manake ni kazi kubwa sana ya serikali yetu, lakini utashi wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Isingekuwa utashi wake, manake ili soko leo lisingesimama hapa lilipo. Kwa hiyo lazima tumpongeze sana Dr. Samia na lazima tumshukuru sana Wanatandale. Amebadilisha mandhari yetu ya Tandale. Leo Tandale hapa ni kama tuko South Africa, si ndio jamani? Na rai yangu kwenu, tulitunze sana ili soko. Pesa hizi ni pesa za walipa kodi wenzetu. Hatuna namna, lazima tuhakikishe tunalitunza, tunalihudumia vizuri. Likae kwa miaka mingi. Mkae nyie, waje vitukuu vyenu walikute soko hili walitumie. Lakini hapa Mheshimiwa DC, wakati fulani tulikuja na wewe, tuligundua kulikuwa na changamoto ya kituo cha daladala. Kwa hiyo tunaomba kuiagiza serikali haraka Tandale sokoni wawe na kituo cha daladala, kwa sababu hawategemei mizigo yao kuwauzia watu wa Tandale peke yao. Tunategemea watu wa maeneo mbalimbali waje kupata huduma kwenye soko hili kubwa. Kwa hiyo tunaomba sana muharakishe, Mheshimiwa DC, halmashauri, muharakishe kituo na daladala zipate njia ya kupita kwenye eneo hili. Hapo soko la Tandale litakuwa full package. Na ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha wanatandale soko linaleta mafanikio itafikiwa. Otherwise tunawashukuruni sana wafanyabiashara, mmeonyesha utulivu, mmeonyesha ukomavu. Endeleeni kushirikiana na mamlaka zenu, endeleeni kushirikiana na serikali yetu ya wilaya na halmashauri katika kuhakikisha na nyie lakini na nyie mlipe kodi, ushuru mlipe. Sawa sawa, eh? Bilioni 10 ziko hapa. Tunategemea bilioni 10 hizo tuzipate kupitia nyie, ili wananchi wenzenu wa maeneo mengine wakapelekewe huduma kama ambazo mmeletewa nyie. Msije kuwa kama wale wengine hata umeme wanashindwa kulipa, maji wanashindwa. Hatutegemei kusikia changamoto hiyo hapa, si ndio jamani? Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana, endeleeni na kazi.